Kama Kardinali Protasi Rugambwa, karibu Tabora. Hongera sana kwa kupata ukardinali.
Ni kwaya ya Muungano iliyopo katika parokia Makokola, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ikiendelea na mazoezi ya kawaida kwa ajili ya mapokezi makubwa ya Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa, ambapo mapokezi yataanzia siku ya Jumamosi katika uwanja wa ndege wa hapa Tabora mjini, lakini baada ya hapo kutakuwa na ibada fupi ya shukrani katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora siku hiyo ya Jumamosi. Lakini baada ya hapo siku ya Jumapili kutakuwa na adhimisho la misa takatifu ambapo misa hiyo itafanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Niko hapa na kwaya hii ya Muungano kwa ajili ya kupata maneno mawili matatu kuhusiana na maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya kuelekea katika mapokezi hayo ya kihistoria kabisa ya Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa ambaye amepewa usinga huo rasmi kule Rome, Vatican na Baba Mtakatifu Francisco, na ilikuwa ni siku ya Septemba 30 mwaka huu. Niko hapa kwa ajili ya kukupitisha kufahamu maneno mawili matatu na maoni ya wanakwaya hawa, kwaya ya Muungano kutoka hapa parokia ya Makokola, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali ndani ya kwaya hii ya Muungano ambayo ipo katika parokia ya Makokola, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na hapa mbele yako niko na mwenyekiti wa kwaya hii ambaye ataanza kujitambulisha majina, halafu tutafahamu maandalizi mpaka hivi sasa wamefikia wapi. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Mimi ni George Nicholas Majigwa, mwenyekiti wa kwaya ya Muungano wa Ushirikisho Parokia Makokola.
Maandalizi mpaka hivi sasa yako vipi, zikiwa zimesalia takribani siku mbili hivi, tunahesabu siku chini ya siku mbili kuelekea katika mapokezi hayo ya kihistoria?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maandalizi kwa kadri tunavyokwenda, bila shaka nawe kwamba umeona maandalizi yanaendelea vizuri. Tuna matumaini kwamba tutafanya vyema kabisa, kwa sababu tumepata kwanza, hii ni fursa ya pekee katika maisha, maana ukardinali tangu amekuwa amepewa nani ukardinali Baba Pengo mpaka leo ni nafasi ya pekee sana. Kwa hiyo tunajiandaa vema kwa uwezo wake Mungu, naamini kwamba tutafanya vema.
Ujio wa Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora umeonekana kuleta faraja kubwa kwa waamini wa dini hiyo, kwani wanaamini kuwa chachu ya uinjilishaji itaongezeka maradufu, kama wanavyoeleza baadhi ya waamini kutoka jimboni hapo.
Naitwa Evelyn Chuleha, natokea parokia Makokola. Kwanza nimefurahi kusikia na kumpata aliyekuwa ni askofu kuweza kuteuliwa kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Ni kwa mara ya kwanza nadhani, yani ninafurahi na waumini wengine wanafurahi. Ametokea ndani ya jimbo letu, tunaamini atatuwakilisha vizuri huko Italia ama Roma, ambapo kwa sababu anasimama kama mwakilishi wa Papa. Ndiyo.
Wewe kama mwamini umejiandaa vipi sasa katika mapokezi kwa ujumla, kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku hiyo ya Jumapili?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumpokea siku ya Jumamosi katika uwanja wa Tabora na pia kwa ajili ya kushiriki naye ibada ya Jumapili. Tunaamini ibada itakuwa ni nzuri na tutafurahi. Kwa mara ya kwanza tunasali na kardinali katika jimbo kuu la Tabora.
Asante.
Kwa jina naitwa Frank William Kilanga, natokea parokia Makokola. Kwa kweli kwanza ninayo furaha kubwa sana kumpata kardinali katika jimbo letu kuu la Tabora. Hatukutegemea, na nimejiandaa kikamilifu kuanzia siku ya Jumamosi kwenda kumpokea katika uwanja wa ndege, pia kumpeleka pale jimboni kanisa kuu. Najisikia amani sana sana sana.
Kwa majina naitwa Priska Simoni, natokea parokia ya Makokola. Kabisa kabisa kutoka moyoni nina furaha kubwa sana kusikia kwamba katika jimbo letu la Tabora kunatoka kardinali wa kwanza. Yaani ni furaha sana tena ni tunu kubwa katika jimbo letu la Tabora kumpata kardinali. Na ninatumaini sana kuwa tumepata uamsho Wa imani zaidi kumpata kardinali, na pia tuna matumaini makubwa kuwa atatuongoza kumtafuta zaidi huyu Kristo ambaye ndo wakili wake.
Padre Faustin Rwechungura ni makamu askofu na ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Anaeleza baadhi ya majukumu atakayokuwa nayo Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, ambaye pia ni askofu mkuu mwandamizi wa jimbo hilo.
Kitu cha kwanza, kardinali au makardinali ndiyo washauri wa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni waza nao washauri mbalimbali kadhaa, lakini hawa makardinali ndio washauri wake wakuu. Kwa hiyo anaweza akawaita makardinali wakafanya vikao, Baba Mtakatifu akafanya kikao au vikao na makardinali wa ulimwengu ambao wako wamesambaa ulimwengu mzima. Lakini vile vile wanaweza akawa na kikundi fulani cha makardinali labda kwa kazi maalum kwa kumshauri. Kwa hiyo washauri kabisa wa karibu na wa kwanza kabisa ni hawa makardinali kumshauri Baba Mtakatifu, au wengine anaweza kuwatuma kwa majukumu fulani fulani. Lakini kazi nyingine ambayo ni kubwa na ya muhimu, hawa makardinali ndio wana jukumu la kumchagua Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ikitokea Baba Mtakatifu aliyekuwa madarakani labda akaitwa na Mwenyezi Mungu, au labda akajiuzuru akastaafu kama ilivyokuwa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, au tuseme kwa ufupi akatoka madarakani Baba Mtakatifu aliyekuwa analiongoza kanisa, basi wanaomchagua ni makardinali na si mtu mwingine, si watu wengine. Na pale ambao sasa tunaweza tukaita vile vile kama kazi ya tatu, tunaweza tukasema wanaoruhusiwa kumchagua ni makardinali ambao ni miaka 80 na kurudi chini. Ukishafikia miaka 80 na kupanda juu, maana yake sasa unabaki ni kardinali, lakini sasa wewe huwezi ukaingia kumchagua Baba Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, kwa misingi hiyo, huyu kardinali kama kardinali wetu ana miaka sasa hivi ni 63, hajafikisha miaka 80. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano inatokea kuna haja ya kuchagua Baba Mtakatifu, yeye anayo haki ya kushiriki kuchagua Baba Mtakatifu, lakini hata yeye mwenyewe anayo haki ya kuchaguliwa kama Baba Mtakatifu, kwa sababu anaweza akachaguliwa kwa utaratibu, mchakato upo mzima wa kumchagua Baba Mtakatifu, naye anaweza akachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Kwa unaweza ukaona huku kwa sasa na askofu mkuu mwandamizi na kardinali, majukumu nimeshaeleza kwa kifupi, lakini atakapokuwa sasa amekuwa askofu mkuu kabisa, sasa anaendelea majukumu ya askofu mkuu na ya kikardinali kama nilivyoainisha.
Mwisho, Padre Faustin Rwechungura anahitimisha kwa kutoa ratiba kamili ya mapokezi kuanzia siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumapili.
Ratiba kwa ufupi ni hivi. Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa amekuwa Roma. Tunategemea sasa kumpokea rasmi katika jimbo kuu letu la Tabora. Tunategemea atafika Tabora kutokea Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Kwa siku hiyo majira kati ya saa 2 mpaka saa 3:30 kutakuwa na mapokezi uwanja wa ndege pale Tabora. Hayo mapokezi yatawahusisha maaskofu watakaokuwepo, mapadre, watawa, waamini, viongozi wa serikali na watu wote wenye mapenzi mema. Kisha hapo tutaandamana kutoka uwanja wa ndege kuelekea waskofuni, na tutakapofika basi hapo ofisi waskofuni, basi tutakuwa na ibada fupi na kupata baraka kutoka kwa Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa na kuwa na mapumziko. Kesho yake siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 10 2023 tutakuwa na misa takatifu. Misa takatifu itaanza saa 4 asubuhi kwenda mpaka labda saa 6, saa 6 na kitu, lakini misa itaanza hapo, na eneo la misa litakuwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora mjini hapa manispaa. Hivyo basi nikualike wewe, na unapopata habari hizi mshirikishe mwenzako. Tunawakaribisha sana waamini na watu wote wenye mapenzi mema mtakaoweza tufike uwanja wa ndege pale Tabora. Wengine hata mkiwa barabarani Mapunga mkono.
Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa ni miongoni mwa makardinali wapya 21 ambao Papa Francis aliwateua mnamo Julai 9 mwaka huu, ikiwa ni miezi miwili tangu atangazwe kuwa askofu mkuu mrithi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ambapo katika historia anakuwa kardinali watatu kutoka nchini Tanzania, akitanguliwa na Kardinali Laurian Rugambwa aliyeteuliwa mwaka 1960 sambamba na Kardinali Polycarp Pengo aliyeteuliwa mnamo mwaka 1998. Kwa sasa macho na masikio ni kwa Watanzania, hususan wanajimbo kuu la Tabora, kumpokea Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa.
Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa, karibu Tabora. Hongera sana kwa kupata ukardinali.